Maji wa Alema TV leo tumeweza kutembea eneo la Githurai 45, tumeweza kutembea katika mbunge la wananchi la Githurai, tumekutana na members wa Githurai na leo tuko na kijana hapa anaitwa Hilary Mutyambai. Tunataka kujadili maneno kuwa Rigathi Gachagua, kinara wa opposition, wameweza kupeana mwongozo wao wa 2027, na leo tumeweza kuona wameweza kumtaja Kalonzo Musyoka akiwa ni mgombea wa urais 2027 na mdogo wake wakuwa wamesema ni George Natembeya. Pando pale wameweza kutangaza viti mbalimbali, viti ya seneti, wameweza kusema the speaker atakuwa ni Martha Karua, the National Assembly atakuwa ni Eugene Wamalwa, na bado wameweza kusema Gachagua ataweza kuchukua 50% ya hiyo serikali itakayoundwa ya Kalonzo Musyoka kama watashinda. Na leo tunataka kusikia maoni, tuambie majina yao kamili.
Kwa majina naitwa Hilary. Jina la bunge naitwa Mutyambai 256.
Ya Mutyambai 256, tumeweza kusikia hiyo maoni.
Yes.
Kama wewe unaweza support serikali kwanza, kwa pande gani kwanza wewe?
Mimi ni two term.
Ya kama ukuwa tu tamu, Bwana Hilary Mutyambai, hii maoni umeichukulia aje kuwa kaka wameweza kuzindua msimamo wao wa 2027?
Yeah. Mimi najua vizuri two term 10 bila break.
Yeah.
Ndio iko sasa. Kwa sababu kulingana na hawa jamaa wa one term wamejichanganya hapo. Na kujichanganya kwao ndio faida kwetu sisi two term. Kwa maana unajua hata wakati walipokuwa kwa serikali wakiwa wawili, Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Gachagua, impeached Gachagua ni the deputy president, ilikuwa ni kwamba alikuwa anadai mambo na shares.
Sawa.
Hiyo shares amesema 50% shares ni kumaanisha kwamba bado anaendesha hiyo ile ya maongezi yake ya shares, ni kana kwamba hata iwacha. Na ile kitu ilimtoa hapa ni mambo na shares hiyo. Na tunaona vizuri kulingana vile amepanga hapo, tunaelewa vizuri hapo two term inaeleweka saizi.
Sasa kwa maoni yako unaona bado Rigathi Gachagua ako kwa pale shares ndio itamuongoza hiyo serikali?
Sasa hapo najua wananchi walimuelewa kwa sababu ya shares, na ndio walikuwa wanamkashifu mambo na shares kila wakati anasema shares, shares. Na hiyo shares ndio inatupa sasa hii one term kuwa two term inapita clean bila wasiwasi, kwa sababu yeye asipowacha, kwa sababu ya maongezi yake ya kusema shares apate katika serikali, hiyo inamwangusha.
Fikiria aje?
Na tunaposema hivi shares, hii serikali yao wamepanga, tulikuwa tunataka tuijue mapema ndio tujue tutai counter namna gani. Na wakati wamesema vizuri, sasa sisi tuko nao hapa kwa hapa.
Kwa sasa hivi umeweza kusikia wameweza kusema Kalonzo Musyoka wako na Natembeya. Unaona kama hiyo itaweza kushtua Ruto sana ama itakuwa aje?
Si ndio? Sasa tunakula vizuri.
Sasa Kalonzo ilikuwa tegemeo, alikuwa sema lazima sasa atakuwa amechukua Natembeya mwenye amekuja kutoka Luo. Unaona itakuwaje?
Sasa mimi najua kwa sisi watu wa two term, Kalonzo ni mwereka. Hapo tunapita
Sasa Kalonzo hakuna kitu. Haya, Natembeya amekuja.
hapo kama mwereka. Natembeya ako na numbers. Na nilikuwa naelewa Natembeya kwa sababu alikuwa anamnukuu akisema hata yeye anaweza simama. So wakati wamemweka pale, mimi najua bado hawajagree kwa sababu numbers tena zinaongea pande ile nyingine. Natembeya ako na numbers kuliko Kalonzo. Na hawezi sema mimi niko na numbers na nikuwe chini ya mtu. Na tukiangalia vizuri tena upande Uluyani wamekuwa namba 2, namba 2, namba 2. Sasa hiyo namba 2 ndio wako wanataka. Sasa Natembeya hapo hata hajakubali. Na sidhani kama atakubali kuwa chini ya mtu. Lazima akuwe pale kwa sababu numbers zake ziko juu na za Kalonzo.
Na kama tunajua kuwa ukitaka kuwa president ama naibu wa rais lazima ukuwe umetembea Kenya mzima. Tunaona sio sasa hizi position uko napiga saa hii, Kalonzo hajaitoka kule Ukambani, anatembea Ukambani. Bwana Natembeya sasa umaarufu wake huko kule Western, huyu Luyani mahali anatembea huko. Tunaona kama wataenda kurudi tena na wapinge Ruto sababu Ruto ametembea.
Sasa wache tukuje kwa Kalonzo.
Yeah.
Kalonzo hata kwa saa hizi hakuna mahali ameweka hata tuseme rally kwa saa hii. Hakuna. Ile aliweka ya mwisho ilikuwa Bomet. Na Bomet ilikuwa tu by the way. Na watu wakaja kusikiza anasema nini. Lakini hakuna kwingine anashawekanga. Kazi yake anaweka kwa pande gani? Anaweka kwa Ukambani. Lakini si kwingine. Tukienda kwa Natembeya, Natembeya at least ametembea Western, ameshika pande yote.
Akakuja akakuwa Bomet, akakuja akakuwa Masaini, bado anatembea kiasi, huyo anaonyesha umaarufu na kulingana na wananchi ni kama anaweza kubalika haraka kuliko Kalonzo, kwa sababu nikisema Kalonzo akienda Western kwanza watamdoubt, watasema ai, hapa hapana. Juu Western Kalonzo atembeangi na aonekanangi, lakini Natembeya anajaribu kurusha mishale akisonga juu. Yes.
Na asante sana. Tumekuja kuna sasa kuna huyu mgombea mkuu sasa Wakenya walikuwa wametegemea, Fred Matiang'i Okengo kutoka eneo la Kisii, na tumeweza kusikia alisema Gen Z walimuita wakampatia nafasi ya kuwa asimame urais, na akaenda pale akakuwa Jubilee Party leader. Sasa unaona kama hiyo kiti amepatiwa ya prime minister inamfaa kukuwa yeye ni prime minister?
Kitu ya kwanza, Matiang'i akitegemea Gen Z, Gen Z hawana kura na Gen Z hawako Kenya, kila mtu alirudi kwao
Kwani walikufa?
kwa sababu yeye akisema Gen Z walimuita, Gen Z wenyewe kuna mmoja, kuna hata mmoja ila anasema Gen Z yako hakuna. Sasa tukirudi twende sasa kwa hesabu, Jubilee Party inaleadiwa na former president Uhuru Kenyatta, si ndio?
Uhuru Kenyatta ya.
Nao naye former president hawajakubaliana na kina Gachagua ya kwamba wanaweza kuwa pamoja. Sasa hata kama Matiang'i aendangi ni kama anajiforce hapo, lakini hawamtaki. Kitu ya kwanza, ikiwa nini Uhuru Kenyatta ataenda apeleke kampeni yake, aenda akampenie Jubilee, Matiang'i wapi? Central, ni kumaanisha kwamba atavutana wakiwa wawili, yeye na former president Gachagua. Unaona, sasa italeta mfurukano hapo ambapo kura ziko clean za kuendea tu nani, za kuendea Ruto, kwa sababu hapo watakatana katikati na kura hizo watu watachanganyika kidogo, na hapo tutapata.
Na kama wewe unaweza support Ruto, unaona kama hiyo Matiang'i ataweza nyang'anya kura za Mount Kenya na ziende kwa opposition, ama Ruto atamnyang'anya? Sababu Ruto ako na umaarufu na amepanga pale.
Sasa kitu ya kwanza ni hii hapo, Jubilee iko Central, haiko, si ati haiko, iko Central, DCP iko Central, na kuna wale ambao wanavotia Jubilee, watavotia Jubilee na wale watavotia DCP, kwa sababu hapo sasa ikiwa itakuwa sasa ni campaign hapa kwa hapa, itabidi hao wengine nao wafanye nini? Wachomoke, watoke kwa wa support Jubilee. Jubilee nayo ikiwa hawatasimamisha mtu, itabidi iende kwa tuta kwa mheshimiwa rais.
Kwa mtazamo wako, tukimaliza kwa mtazamo wako, bado tumeona Bwana Natembeya ameweza kupatia kiti cha spika na Martha Karua amepatiwa ya bandi ya Senate.
Yes.
Unaona kama wataweza kubiliwa Kenya ama bado tuko kwa ile ukoloni bado? Sababu sasa tunaona wanagawa kulingana na venye wanaenda. Yaani unajua sisi wa Kenya saa hii tunahitaji kukua na tuone new generation, new faces in the government. Na ndio tunalilia. Sasa tumeona sisi Ruto alijaribu, sababu Kindiki yule ni kijana ameleta pale na ameleta vijana wengine kina Ichung'wah wote kwa serikali. Lakini tunaona bado wenye wanachukua ni wale wazee wazee. Unaona kama hii kitu itaweza Wakenya watafurahia?
Sasa kama ni Ruto, Ruto anajua, anapiga hesabu zake na anajua clean ya kwamba kura zake ziko, hata kama hazitakuwa Central hawataleta, lakini anajua kura zake ziko, zitatoka pande fulani, na tayari ashasema, tayari tunajua vizuri bila Central Mheshimiwa Ruto atapita na atakuwa two term.
Yeah.
Sasa kwa maana wale watu wanaowachagua anajua vizuri hao, kuna mmoja ataleta mbili tatu, mbili tatu, hata kosa lazima kura zitakuwa.
Tukimalizia kidogo, Bwana Mutyambai, neno moja kama wewe mfuasi wa Ruto unaweza waambia wafuasi wa Gachagua aje?
Yes, ndio. Ehe.
Sababu sasa tumeona ameiza ya kwamba yeye ni mkabila na mtu wa mashares. Unaweza waambia vipi?
Sasa watu wangu wa share, watu wangu wa DCP, wale wanaegemea United Opposition, tafadhalini tujipange mapema, tuende mkuje upande wa tutam, kwa maana kura zenu hazitakuwa za maana huko, bado tu mtaanguka.
Waangalie na uwaambie hapo.
Kwa hivyo mjipange mapema, mkuje tutam, tuendeshe serikali, mpende msipende, tutam ndio itakula. Nyinyi bado mnachanganyikiwa huko, lakini mimi kulingana na vile naona na vile nafahamu, Mheshimiwa Ruto atakuwa tutam na atapita 2027 bila.
Asante sana mtazamaji wa Alema TV. Kumbuka hii ni channel bora zaidi kutoka Kenya na inaletea wananchi maoni kutoka sana sana. Tunataka kusikia maoni ya wananchi sababu tunajua channel kubwa zile hazifikiangi wananchi. Sisi tunatembea huku katika bunge la wananchi, tunasikia maoni ya wananchi, na leo tumesikia maoni ya Rigathi Gachagua ile ameweza kupindua. Nataka tupatie maoni yetu pale kwa subscribe, uende usubscribe na kushare ili tusikie maoni ya Wakenya kuhusu hii agenda mpya imekuja na Gachagua. Asante sana.